Naitwa Alhaji Ahmad Mpeme, mbunge mstaafu Mtwara mjini. Yaani kiwango cha uongozi na uwezo wa uongozi wa Samia ni mkubwa. Sisi sio mimi tu, lakini wananchi wengi sana wa Tanzania hatukutegemea kama mwanamke anaweza kufikia kiwango kikubwa cha uongozi kiasi kile. Yaani ni kiwango cha hali ya juu sana. Tanzania sasa hivi imetakata, Tanzania sasa hivi iko mbali. Na bado anasifiwa na nchi za nje. Kwa hiyo ukiona mwanao anasifia nje ya nchi, anasifiwa, basi ujue huyo mwanao ni mtu mzuri. Kwa hivyo uzuri wa Samia umejionyesha sasa katika kila mkoa na kwa kila upande. Pale tumetaja mambo mengi sana wazee, lakini kuna mambo anayoyaendea. Kuna ujenzi wa reli hatukutaja pale, lakini uko njiani. Kuna ujenzi wa kiwanda cha korosho pale nani Maranje unajengwa, uko njiani. Kuna ujenzi wa daraja hili la Kilambo uko njiani. Kwa hivyo anaiunganisha Mtwara kuwa Mtwara ya kisasa kuliko kule tulikotoka kule. Kwa hivyo mimi nasifu tu Samia kwamba uwezo wake ni mkubwa na anafanya kazi kubwa, na ndio maana sisi wazee tumetaka tumpongeze.
Ahmed Suleiman Akalama ni mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa. Kwa jumla, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kweli ni mtendaji wa kazi mzuri na ana huruma njema, na wala ukiniuliza vya kuhesabu ambavyo anavitenda siwezi. Kwa jumla nasema tu kwamba ni mtu mzuri ambaye tunamtakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu amjalie apite vema katika 2025 mpaka huko kunakoendelea.
Kwa jina naitwa Bwana Salum Musa Mkonga, ni mzee kwa baraza la wazee, pia ni katibu wa BAKWATA. Kwa hili lililofanyika leo la kumsifu rais, viongozi wake pamoja na mbunge, tumefurahiwa sana na hatukuwa na budi kutoa shukurani kwa tuliofanyiwa kwa wilaya yetu ya Mtwara na nchi nzima. Lakini tukizungumzia wilaya yetu ya Mtwara mzima, hoja kubwa kwa vijana wetu na sisi wazee lilikuwa hoja za bandari. Hili Rais Samia na Mheshimiwa mbunge na mkuu wa mkoa pia na mkuu wa wilaya wamefanya jambo kubwa sana, limeweka usalama mkubwa katika wilaya yetu ya Mtwara. Mambo mengi au vijana kina mama wameweza kufaidika. Hili ndio tumemsifu sana, licha ya mambo mengine kama maji, umeme, mabarabara, hayo pia yameyafanya, lakini hili ni kubwa mno. Tulikuwa tumedhikika sana wazee wa Mtwara, katika dhiki ambazo tulikuwa tumepata ni hili la korosho kufika kushukia hapo bandarini kwetu. Kwa hiyo hili tumejisafisha, serikali in fact imejisafisha, na hata si wazee kama wazee tumejisafisha kwa watoto wetu.
Mimi kwa jina naitwa Ali Selemani maarufu Ndumbwe, na furaha sana katika baraza hii na kuwasifu viongozi, rais na mbunge wetu kwa kazi wanazotufanyia. Tunaleta hongera na mambo yaendelee. Kwa hivyo hatuna shida nyingine, na wao watupe nguvu, tusaidiane na sisi wa ujumbe wa baraza la wazee asili. Na muombe heri tu Mwenyezi Mungu amjalie azidi kutulinda na tufanyie mazuri zaidi.